Mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. You are the Lord of might, the Lord of power and the King of glory. Tumesongea madhabahuni Bwana mabwana, tumekuja kushukuru madhabahu hii mapya ambayo Mungu wa majeshi uliniletea maono nilipokuwa mlimani na ukaniambia nikuje nikujengee madhabahu mahali ambapo utakuwa unaabudiwa ili jina lako Baba litukuzwe. Na Bwana mabwana, wewe ulitupatia uwanja na ukatupatia mahali pa kujengea madhabahu. Na Mungu wa majeshi, Bwana mabwana, tulipoinua hii madhabahu ulitusaidia watu wa kutusaidia kujenga nyumba yako, kama vile ulivyotuma watu kutoka sehemu mbalimbali wakasaidia Solomoni kujenga nyumba yako, Mungu wa Israeli na Mungu wa milele. Na sasa nyumba yako Bwana mfalme Jehova inaendelea kuisha, tunaendelea kukamilika Bwana mabwana. Tumeona watu kutoka sehemu za mbalimbali tulipoongelesha Jehova wakasikia wito wetu wakati Bwana mabwana, na wakatutumia pesa za mabati Bwana mabwana za kujenga. Angalia tumepata mabati kiwango hiki kiasi hiki Jehova, na tumeshaweka juu Bwana mfalme Mungu wa Israeli. Hawa watu ambao wamesimama pamoja nasi, watu wa kanisa na watu walio mbali, Jehova Mungu, naomba ukawabariki, naomba ukafungue njia zao, naomba Yesu ukapanue mipaka yao Jehova Bwana mfalme. Na hao Bwana mabwana wamesimama na kujenga nyumba yako, waje wakajenga nyumba zao Jehova, ukaabudiwe na uinuliwe Bwana mfalme Mungu wa Israeli. Na waondolea failure, na waondolea mikosi, na waondolea majina, mapepo, magonjwa yote kila aina inaweza kuwa imewakamata ndani ya watoto wao Jehova, na waondolea visanga visilani katika maisha yao Bwana mabwana. Mungu awabariki na uonekanie. Baba, asante Jehova, ni kwa ajili ya utukufu wako Baba tuko mahali hapa, ni kwa neema yako tuko mahali hapa. Mungu wa amani na Mungu wa ushindi, tubariki na utuonekanie na nyumba yako Bwana mabwana, usidi kutuma watu ili iendelee kujengwa, na katika jina kuu la Yesu tunaomba tukiamini. Asante sana. Director, unaweza endelea kuwaonesha, kwenda waonesha pale nje, waone. Wapendwa, hiyo ni kazi yenu ambayo mmefanya ya mabati. Waonesha mabati, hiyo ndio ya maana, na si watu sana. Bwana washirika tumeacha kanisani. Waoneshe, waoneshe. Naweza enda hapa mbali kidogo waoneshe. Hiyo ndio ile kazi ambayo mmefanya, hiyo ndio mabati yenu. Niliwaambia sisi ni kusema na kutenda. Mkitoa mabati nawaambia ni ngapi, na tunanunua na tunakuja tunaweka. Najua kwamba unajionea vile kunaenda. Angalia nyumba vile tumetengeneza nyumba kubwa. Angalia mabati yote yote imeingia mahali pale, na uangalie ile nafasi ambayo imebaki. Angalia ile nafasi imebaki. So hii ndio ile mambo ambayo tunawaambia mahali tumefikia. Tutaki tuwaelezee na mdomo. Sisi ni kusema na kutenda kile ambacho tumesema. Tukipata tunatenda. Na zaidi ya yote sasa kwa saa hii tuko na mabati 7 ambaye imeshanunuliwa. Sasa ile mabati ambayo tumepatia ni mabati kidogo sana ya kuweka mahali pale. So mpendwa, ukisimama na kazi ya Mungu tutashukuru. Mabati hapa mbele hakuna, lakini ya nyuma pale na pande ingine upande iko ya chini, lakini ya juu hatuna na hapa mbele hatuna. So mabati yote ambayo tunahitaji ni mabati 37 saa hii. Tunahitaji mabati 37 peke yake. Kanisani tumenunua mabati moja, ikabaki mabati 37. Mtu ako mahali pale unaweza nguzwa na Mungu, uone hii kazi ya Mungu. Ununua muda nunua yote. Wa muda nunua 20, wa muda nunua 10, mabati moja ni kilo 1,400. Utakuwa umesupport kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Tukipata mabati ya juu kwanza, na hiyo ni ya juu, kofia ya juu, tutaweza kutoa ile mabati kwa pale, tuweke huku, tuweze kwanza tuanze kushiriki hapa, tukiendelea kutengeneza chini, na Mungu wa utukufu akiwabariki. So nawaomba kwa heshima tusimame na kazi ya Mungu, na jina la Mungu litukuzwe na lipewe sifa. Amen.
Asante sana wapendwa kwa mchango wenyu. Mungu azidi kuwaneemesha, Mungu azidi kuwabariki. Maanake hii hatua mtu amechanga kile kidogo alicho nacho, tukaweza kufikia hapo tulipo, tunasema ni nguvu za Mungu. Kwa hivyo tuendelee na huo moyo, kidogo kidogo kile tunapata, tunaongeza, tunaendelea na hatua pande nyingine. Mkiangalia hatujamalizia hata pande na pande hatujafunika, lakini natumai kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutaweza kufanikiwa na tutaweza kumaliza, na pia hata tukiweza kumalizia, mwenye ataweza pia kutembea hapa tuweze kufungua ili kanisa kwa pamoja, tutamkaribisha kwa huo wakati. Mbarikiwe sana.
Asante sana, asante sana kwa kuwa mmefanyia kutusupport mahali tumefika. Tumeona mchango wenu, tumeona vyenye mmetutenda mema, naye Mungu wa ambaye anatendana mema azidi kuwatendea mema na kuwabariki na waongezee Mkuwe na mingi ya kusaidia na kusaidia pia watu wengine. Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Luka Githinji na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hii kanisa tunajenga, tumekosa mabati ya juu, lakini mtu akiwa ng'ambo, mtu akiwa nyumbani, mahali popote mnatutazama, tunaomba usaidizi wako. Tunaomba hii ya juu tupige na hii ya kando, ndio tuweze kuinua nyumba ya Mungu, kwa sababu mwenye ako na hekima, na ukitoa hiyo yako kidogo utabarikiwa mara 10, kwa sababu Mungu anabarikigi mkono wako kwa sababu ya kutoa nyumba ya Mungu kitu. Asanteni.
Bwana asifiwe. Ninawashukuru, naomba Mungu akawabariki kwa sapoti yenu yenye mmetusaidia kufika mahali tumefika. Tunawaomba msichoke, wale hamjagusa kitu mtusaidie, maana ukitolea Mungu ni wewe umejitengenezea maisha yako. Hakuna wakati Mungu atawahi kukuacha na atakuwa anakulinda, anakuweka kwa maisha yako inakuwa kwake. So ukijenga nyumba ya Mungu, usione kama umejenga nyumba ya mtu. Umefanya kazi ya Bwana na utabarikiwa. Amen.
Okay, Bwana asifiwe. Wapendwa, mbarikiwe waliotusapoti kutoa mabati ili tukaendeleze kujenga nyumba ya Mungu ili ikapate kubariki watu wa Mungu. Tunasema ni asante kwa kidogo ambayo mmetubariki. Amen.
Wasalimu wapendwa katika jina la Yesu, jioni njema. Tumekuja kwenye haya madhabahu ambayo tunaendelea kujenga. Na washukuru wote ambao wametembea hii safari pamoja na sisi. Wale ambao wametoa, tunaomba baraka mingi, na wale ambao wako na moyo wa kutoa, tunawaomba ili mkaweze kutushika mkono, ndiposa kazi ya Mungu ikaweze kukamilika na tukaweze kuabudu kwa pamoja, na utukufu wa jina la Yesu Kristo mtabarikiwa. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sisi tunashukuru kwa mchango wenyu. Hasa tunashukuru pasta aliyoanza hayo madhabahu, Mungu alimuonekania na akaanza hayo madhabahu. Na nashukuru wale wote ambao wamesimama naye kufikisha mahali hapa. Nasi tunashukuru waja Mungu akawape nguvu, akawape amani, ili Baba akawape yale yote ambayo atawakuza na mkaweze kutusaidia. Mahali tumefika ni neema na nguvu zake, kwa maana pasipo nyinyi hatuwezi fika mahali hapa. Waja Mungu akawashukie na akawape neema, mkaweze kusimama nasi na Mungu wa amani atawabariki.
Wakristo wapendwa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Tunaposimama hapa wapendwa, tunasimama, tunawashukuru sana kwa kazi mmefanya. Mmefanya kazi mzuri sana, sababu mahali tumefikia, mnaona tumebakisha tu sehemu kidogo, kuna zingine tumepata na kuna zingine zimebaki, kuna zenye hazijapikiliwa bado, lakini kuna zingine tumeshapata na zijawekwa, lakini kuna zenye tumebakisha. Ningeomba tu mpendwa ama Mkristo mwenzangu anayetii neno la Mungu na kuheshimu neno la Mungu, sababu Bwana anasema nijengeni nyumba yangu mahali penye nitaweka miguu zangu na kichwa changu. Mungu, miguu za Mungu ziko hapa chini, sisi tuko na ametuwekea kiganja chake juu yetu. Mpendo wa Kristo, ningependa tu hata ukiwa na kamabati kamoja ama kamsumari unaweza tutumia, na tutashukuru sana Mungu mahali tulipo, tutasema ni asante na utabarikiwa, maana mkono utoa ni mkono ubarikiwa. Unapotoa na yeye utabarikiwa, maana unapotoa hata kama umekosa, kama ule Elisha alienda kwa nyumba ya mama mmoja aliyokuwa amebakisha chakula yake kidogo na akatoa, na huyo akasema, Elisha akamwambia unipikie, na yeye akasema nimebakisha tu kidogo kupikia mimi na mwanangu ili tukule na ikue hivyo. Lakini Mungu naye akasema, naye Elisha akasema nipikie, naye akampigia na imani. Alipompigia akamwambia nataka kukubariki, leta vyombo zako.
Naye Elisha akamimina mafuta kwa zile vyombo. Unapotoa hakika vyombo zako zitajaa na mfuko yako itatoboka. Hata adui akuja atafute, hautakaukiwa, utabarikiwa na tutakushukuru sana. Chochote uko nacho, tafadhali mpendwa, tupatie tu na tutashukuru Mungu. Naye madhabahu si ile madhabahu ya kukaukiwa. Unapotoa unabarikiwa sana. Kama mimi mahali nimetoka, ninasema kweli hii madhabahu ni madhabahu ya kubariki, ni madhabahu ya kufanya jambo. Mimi nilikuwa nadaiwa deni kubwa sana ya nyumba, nilikuwa nadaiwa 16,000, lakini sikukuwa na uwezo, sikukuwa na chochote na sikukuwa na chakula. Lakini wakati nilianza kutumikia huyu Mungu na kukuja katika hii madhabahu, na kweli Mungu aliniinua mahali niko, ninashukuru Mungu. Silipi nyumba, chakula napata, silali njaa. Waliniongea wakasema mtoto wangu hatamaliza shule, watoto wangu hatasoma, nirudi mashambani, na sikurudi. Lakini wa leo hii mtoto wangu amemaliza shule, leo hii nakula na lala vizuri. Tafadhali tu mpendwa, unapotoa Mungu atakubariki. Hata ukiwa na mgonjwa pale atapona kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mi namshukuru Mungu penye mumetutoa na penye mnatufikisha, tunasema tu ni asante. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena wapendwa, tunawapenda sana na nawashukuru nyote kwa hii kazi njema ambayo mmefanya kufika hapa. Si mkono wetu ama mkono wa binadamu, lakini najua na niko na imani ya kwamba imegharimu mkono wa Mungu. Maana kama si nyinyi wapendwa wa YouTube, hakika hatungekuwa tumefika hapo mahali tumefika. Acheni nichukue hii fursa niwashukuru nyote ambao mmeparticipate na niwaombee Mungu awazidishie, kwa maana hata hiyo mabati imebaki na hii yenye iko, mwenye yeyote mahali huko mwenye umesupport hata na kidogo, najua ya kwamba your life will never be the same again. Mbarikiwe sana na Mungu awazidishie na afungue milango zenu za pesa, ndio hii madhabahu ya Mungu ikamilike. Mbarikiwe sana na mkuwe na wakati mwema. We love you so much.
Tunashukuru Mungu wapendwa, tulikuwa tunaendelea kudiscuss mambo ya mjengo, mambo ya maendeleo hapa, vile ambavyo huku kutakuwa hapa mnapoona kutakuwa na ofisi, alafu tutaweza kuinua hivi. Tuko na maono kubwa sana. Hata unaenda kuichora hii plani mtu aweze kuwatumia, itakuwa ni mahali pazuri, mahali ambapo hata mtu mgeni akikuja anajisikia kweli amefika kanisani. Mpaka parking ya magari itakuwa hapa, ukikuja gari yako inaingia hapo ndani. Tunaendelea kutengeneza, yani ikuwe ni mahali pazuri. Hiyo gate kwa tunaangalia hiyo gate, ile ambayo tutaitengeneza ukuta kwamba gari zinaweza ingia hapa ndani. So, wale ambao mnatuona mko mbali, ni nani ni kitu nataka tutengeneze ikuwe kitu kizuri ambao hata wageni wakikuja wanajisikia kweli wako mahali wanapostahili. So tunawashukuru sababu najua kwamba mmeshasikia na ndani ya uamuzi wenu mmeamua tujenge nyumba ya Bwana pamoja nanyi. Maana Solomoni alipojenga nyumba yake alisaidiwa na nchi kutoka mbalimbali. Katika kitabu cha mambo, katika kitabu cha Wafalme wa Pili, enda usome pale. Solomoni alipoamua kujenga nyumba alisaidiwa na wafalme na wafalme, na akaweza kumaliza kujenga nyumba. Walikuwa wanamletea miti kutoka na mbali, anakuja anachukua. Kwa hivyo hata nyinyi wapendwa, mnaweza leta kutumia M-Pesa na mnisaidie na tujenge hii nyumba na Mungu awabariki. Tunasema ni asante, wacha Mungu awabariki na watendee. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua na kutukuza. Bariki wapendwa hao Jehova wanatazama siku ya leo na wakabidhi kifuani mwako mwa neema. Walitoa mabati yao na nimewaonesha mahali mabati Bwana mabwana tumeweka. Wale ambao walichangia, Mungu endelea kuwapanua. Wale walisema watachangia mwisho wa mwezi, Baba wapanue Bwana mabwana na uwaongezee waweze kupata na waweze kutoa. Mungu awabariki na wainue juu kiwango kingine, wasiwahi pungukiwa, wasiwahi kosa, wakabarikiwa usiku na mchana. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba tukiamini. Amen.